Baba yeye alikuwa anataka nisome, na kazi ya kwanza ambayo mzee alikuwa amefikiria niifanye ni ualimu.
Mm. Ah.
Kwa hiyo hicho kitu tuligombana naye sana, kwa sababu nikiangalia pass mark zangu, na unajua kipindi kile ilikuwa mwalimu akipata division 4, yaani mtu akipata division 4 ndo anaenda chuo cha ualimu.
Mm.
Sasa mimi nikawaza, sasa mbona mimi pass mark zangu nzuri hizi naweza nikaenda kusoma sheria, nikaenda kusoma nani yoyote. Nikamwambia mzee, bwana, mimi ualimu hapana bwana. Mpaka tukakorofishana kabisa.
Wa division ngapi?
Eh? Yeah, actually nilipata division 1.
Oh.
Yeah. Kwa hiyo ikaenda, mi nikaenda chuo na nini na nini. Lakini kwenye mziki sasa hivi nikifanya mziki, mzee mwenyewe ana feel proud, anawaita wazee wenzake, anasema, bwana, unaona wimbo mwanangu. Kitu kama hicho. Na hata nikiwa naye anavyowatambulisha, mzee anavyowatambulisha rafiki zake, anasema, hivi mnamfahamu huyu?
Anafurahia. Ah.
Yaani ndio swali la kwanza kuuliza, mnamfahamu?
Eh.
Hamjawahi kumuona hivi? Kwa sababu nyimbo zinapigwa kwenye TV na nini, video zimetoka, unaona kitu kama hicho.
Na video zimetoka.
Kwa hiyo sasa hivi ana feel proud.
Mm. Okay.
Yeah.
Na mpaka sasa labda ushatoa nyimbo ngapi au album?
Mpaka sasa hivi nimeachia nyimbo mbili tu
Kuanzia kipindi hicho ndo hizo tu mbili.
tokea kipindi hicho. Yeah, na nina maana.
Eh, maana hiyo.
Unajua kila kitu kinahitaji hatua.
Okay.
Mimi kila kitu changu ambacho nakifanya lazima nikiweke katika mfumo wa kutathmini.
Mm.
Yaani mfumo wa tathmini ya kile kitu nilichokifanya, kimepiga hatua au vipi.
Mm.
Nikiona tathmini yangu hainipi majibu mazuri, lazima niking'ang'anie kile kitu ambacho nimekifanya kifikie yale malengo.
Okay.
Kwa hiyo nilivyotoa wimbo Nitasubiri, of course kwa sababu ni wimbo wa kwanza ilikuwa ni ngumu sana kutambulika, lakini nilitumia nguvu nyingi sana. Na jaribu kutumia nguvu nyingi kushare zile nyimbo, kwenda kwenye media, kufanya nini, kulazimisha interview kwa sababu I don't have money. Na kingine ni kwamba hata kama ninayo pesa, nilikuwa siamini kama hichi kitu ndo naweza nikainvest pesa kikanipa mileage, unaona?
Mm.
Kwa hiyo naenda mbele alafu narudi nyuma naangalia, okay, hii hatua niliyoipiga nimefikia wapi?
Okay.
Kwa hiyo nilipofikia hatua fulani ndo nikaiachia wimbo wa Nuru. Nuru nimeuachia mwaka jana.
Mm.
Niliuachia wimbo wa Nuru, kwa hiyo na wenyewe nimeuweka katika mfumo wa kutathmini kwamba hatua ambayo niliishia kwenye Nitasubiri, je, Nuru imenipeleka mbele au imerudisha nyuma?
Okay.
Lakini kiukweli kwamba imenipeleka mbele, kwa sababu baada ya Nuru, ya kuachia Nuru, nikaja nikakutana na watumishi wa Mungu wengine ambao walianzisha mtandao wa wasanii wa Injili na maadili Tanzania.
Mm. Mm.
Wakaona kabisa kwamba pamoja na kuimba nina uwezo wa kuwa kiongozi wa ngazi ya taifa. Kwa hiyo mimi ndio katibu mkuu wa mtandao wa wasanii na maadili Tanzania ambao inaitwa Tagoane, Tanzania Gospel Artist and Ethics Network.
Mm. Oh.
Lakini pia nikaweza kukutana na watu wadau ambao wasomi tuseme, ambao wametokea wilaya ya Tunduru.
Mm.
Ingawa nilikwambia mimi origin yangu ni Songea, lakini kama familia imeloea kule, manake mimi natakiwa nijitambulishe kwamba ni mdau wa Tunduru.
Yeah. Mm. Ndio.
Tukakaa chini kuanzisha institution ambayo ni NGO inaitwa Tunduru Development Foundation, TUDEFO, lakini nikiwa kama memba wa kamati ya matukio au lakini pia wanaita kamati gani, ni mwenyekiti wa wajumbe wa kamati kuu, kamati ya miradi.
Mm. Mm. Okay.
Yeah. Kwa hiyo waliona kitu, wasingeniona wasingenijua na wala nisingeitwa huko.
Mm.
Lakini pia nimeweza kushiriki katika mikutano mbalimbali mikubwa yenye effect kubwa ya sanaa.
Okay.
Mkutano ambao uliitishwa na taasisi ile TCRA
Mm.
kuhusiana na swala la malipo ya MNUs kwa nyimbo za Watanzania, zile ringtones.
Yeah. Yes. Yeah. Mm, ndio.
Nilishiriki kwenye ule mkutano, one of the invited, na mimi nilikuwepo. Lakini pia nimeweza kushiriki mkutano wa wasanii na makamu wa rais Mama Samia Suluhu. Yeah, nilipewa kadi, nimeletewa hadi nyumbani.
No.
Yeah, kama ningekuwa sifahamiki kiasi hicho nisingepata hiyo kadi.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona hayo pia ni mafanikio kwangu, kukaa kwenye mkutano mmoja na makamu wa rais wa nchi, sio kitu kidogo.
Ah, kitu kikubwa sana hicho ya.
Yeah. Yeah, kwa hiyo ni hivyo.
Oh, wimbo wa Nuru huo ikakufungulia nuru.
Ukanifungulia nuru ya.
Sawa, okay. Tuje kwenye masuala mengine kwa sababu swala la gospel umelizungumzia kwa kina sana.
Ndio. Ndio.
Na masuala ya utumishi vipi? Kwa sababu gospel kama gospel najua ni kuimba, uimbaji tu, lakini Utumishi, kuhubiri Injili na watu wakupokea.
Uimbaji. Ndio.
Na hiyo ilikuwaje? Ilikuwa inaendana sambamba na uimbaji wako au ilikuwaje?
Okay. Nilisema mwanzo kwamba elimu yangu ya sekondari mimi nimeipata na Mupa Seminari.
Seminari.
Mwanzo kabisa wakati ninasoma seminari, lengo langu lilikuwa ni kuwa padre wa Kiroma. Na ndio maana nikaenda Namupa Seminari. Ile ni shule ambayo inawaandaa watu kwenda major seminary.
Yes.
Yeah, lakini nilikuwa sijaelezea elimu yangu ya form 4 nilipata kwa misukosuko sana.
Hiyo misukosuko hiyo sasa hebu tuambie bwana.
Yeah, nikiwa pre-form 1 for the first time kwanza nilishika nafasi ya mwisho kwenye mtihani wa mwezi wa 6 ule semester ya kwanza. Na seminari bwana huwa wanabandika matokeo. Kwa hiyo ulipobandika ile matokeo mimi nimekimbia pale kwenda kuangalia, nikaanza kuangalia kwanza mtu wa kwanza. Sasa nikajikuta nimeshuka. Nikajikuta na utaratibu wa seminari ni kwamba ukishika nafasi ya mwisho unaitwa, kuna kitu sisi tunakiita chekecho.
Grafu ndio wa mwisho.
Unaitwa, unapewa last warning.
Wanakuchekecha.
Unajua chekecho, ukichekecha hivi unga mzuri unaondoka, afu juu unaweza baki pumba, zile pumba zinatupwa.
Pumba. Ndio.
Kwa hiyo nikanusurika, lakini yule padre Fazambinga aliniambia, bwana, umeshika nafasi ya mwisho, lakini kiwango chako cha ufaulu sio kibaya, ila ukishika nafasi ya mwisho mara ya pili, hata kama una kiwango kizuri, sieve inakuhusu. Sieve ni chekecho. Kwa Kiingereza inaitwa sieve. Unaona? Kwa hiyo niliumia sana. Na hata ile ripoti sikuipeleka nyumbani.
Aibu.
Nimerudi kule mzee ananiuliza ripoti, nikamwambia bwana kule hawana utaratibu wa kutoa ripoti bwana. Lakini nilikuwa naona aibu kwa tunafika nafasi ya mwisho. Kwa hiyo nilivyorudi, nilirudi I say nilikuwa na hasira kweli kweli kwamba hii darasa zima hili mimi ndo kiboga, yani boga kabisa yani, unaona?
Hatari sana.
Kwa hiyo nikaanza kusoma kwa nguvu.
Bwana.
Seminari kusoma kwa kukesha sisi tunaita kugosti. Yaani mtu anayesoma kwa kukesha ana ghost, yani anaroga mchawi.
Yes.
Kwa hiyo mimi nikaanzisha kugosti.
Wewe ndo wanga ndo kila kitu usiku.
Kwa hiyo nikawa nasoma kwa nguvu. Sasa kusoma usiku seminari wanakataza, lakini sisi wa seminari lazima tusome kwa nguvu ili tufaulu, tusichekechwe. Kwa hiyo siku moja nimesoma kwa nguvu, ulikuwa mtihani wa Kilatini ule nakumbuka. Nimesoma bwana, nimekesha hadi asubuhi. Nimeingia kwenye mtihani, mtihani ulikuwa mwepesi kweli kwa sababu si vitu vile nimesoma. Kwa hiyo ndani ya dakika 20 nikafanya ule mtihani wote nikaumaliza, umeisha. Sasa huruhusiwi kutoka mpaka muda wa mtihani uishe. Kwa sasa nimemaliza nikaanza kusinzia. Nasinzia namna hii, nikapiga mboni. Darasa. Sasa nimemsahau yule mwalimu alikuwa anaitwa ni mtu mzima yule mwalimu. Anapita kusimamia hivi akanikuta mimi nimelala. Na kwanza nahisi nilikuwa na koroma. Akasema, "He! Hii ni mpya hii."
Ijaitokea hii.
Wanafunzi wakaanza kucheka vibaya. Unaona?
Tangu dunia iumbwe hii mpya hii.
Akaniamsha, wewe, yaani kwenye mtihani wangu unalala. Wewe lazima upate 0. Na ukipata 0 mtihani wangu chekecho linakuhusu.
Lazima.
Unaona? Yaani nilivyokuwa ninavyoongea hivi ndio huyo mwalimu anavyoongea. Basi darasa zima wanacheka kwa sababu wanajua kwamba kwanza mimi ndio boga darasa, nimeshika nafasi ya mwisho, alafu nimelala kwenye mtihani.
La mwisho hili. Ndio.
Hiyo naongelea ni semester ya pili. Basi nikatolewa nje. Ule mtihani ukakusanywa. Kurudi bwana, wakati wanagawa, wamegawa, wamegawa, wamegawa pepa yangu ya mwisho.
Watu wanajua tu hili.
Akasema boga lile pepa yake na huyu atakuwa amepata 0. Sasa yule mwalimu kwanza akavua miwani akasema, "He! Hii kitu haijawahi kutokea. Alitokea mtu mmoja tu na akamaliza shule. Alikuwa anaitwa Moses Kaminyoge." Yaani huyo Moses Kaminyoge ukiingia seminari ya Namupa ndio mtu wa mfano masomo yote.
Du.
Yaani yeye alikuwa anapiga 100 100, akipata 98 analia, yani hata kula hali. Unaona? Sasa kumbe mimi nimepata 100 ya Kilatini. Sasa watu mzee wakaanza kucheka darasani, boga hiyo, unaona? Akasema yani huyu kijana kwanza amelala kwenye mtihani. Hebu njoo hapa mbele. Sasa nimesoma nikasema yani leo mimi naenda kuzomewa.
Kisha tena habari yako yani hapa.
Nikaanza kutoka jasho yani kwenye makwapa huku jasho linatoka. Akasema huyu mtu kwanza hebu mpigieni makofi.
Bwana we.
Nikaona ha, napigiwa makofi. Akanipa bwana kuta 100. Nikaona he, bwana nimepigia Kilatini 100 mzee.
Mia.
Kilatini hiki hiki.
Nikaanza kupata moyo kwamba kumbe kughost bana kuna manufaa. Kwa hiyo niliendelea kupiga buku.
Mm.
Mtihani ule wa semester iliyofuata, of course sikusogea juu sana, lakini nikawa nafasi ya 11.
Aisee, umepanda.
Unaona, kutoka nafasi ya mwisho. Nikasema nafasi ya kwa hiyo ile chekecho nikawa nimelikosa, nikaingia form 1. Lakini sasa
Lakini report form ulipeleka kwa mzee?
sasa hiyo nilipeleka. Sasa nilipopeleka msala ukarudi kumbe akaniambia, wewe semester ya kwanza mbona hukuleta?
Eh.
Kumbe mzee alishasikia kwa sababu sasa seminari sijui saizi kama wamebadilisha sheria, lakini adhabu ya viboko haipo.
Eh.
Sasa kulikuwa kuna huyo padre, huyo mwalimu wetu wa hesabu alikuwa anaitwa China Malindi, mtu wa Masasi huko.
Eh.
Akikasirika huyo bwana anachukua kiboko anachapa. Sasa
Ah, na hiyo adhabu haipo.
inakuwaje nani faza umechapa viboko watu na sheria? Yaani ukiingia pale unapewa sheria booklet hivi. Sheria inasema hamna hiyo kitu.
Mm.
Akasema haiwezekani, shule nzima ikagoma. Sasa mimi naogopa kugoma kwa sababu kwanza ni mwakilishi wa wanafunzi, natakiwa nitoe matatizo yao kunipelekee kwa rector. Kwa hiyo mimi nikigoma sasa wale wanapata wapi mtu wa kuwasiliana naye?
Mm.
Assistant wangu naye anasema bwana, sisi tusigome, sisi tujaribu kuwa convince.
Mm.
Lakini mimi ni mtu wa majanga. Unaona? Kwa hiyo kule wanaamini kabisa kwamba huyu lazima huyu ndo ame demonstrate. Kwa hiyo sisi bwana form 4 ile mwezi wa 5 wa 6 hivi tukafukuzwa shule bwana.
Wote. No.
Sasa kufukuzwa shule, okay sawa. Kufukuzwa shule wakaanza sasa kuombaomba radhi na nini, wengine wakarudishwa na nini, mimi sikurudi. Nikasema bwana haina noma, fresh. Sasa nikakutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Charles Komba, akaniambia nikwambie rafiki yangu, kufaulu sio shule, kufaulu ni kile ulichokuwa nacho kichwani. Wewe chagua masomo matano yakomalie, yani kila siku ukiamka asubuhi hakikisha umeyasoma.
Mm.
Nikamwambia poa, na mimi nikafuata hiyo, nikachukua masomo matano, yani nikiamka tu asubuhi ile nakula pindi somo la kwanza, nachukua daftari naweka pembeni, namaliza, nachukua la pili, naanzia introduction hadi mwisho, nachukua naweka pembeni kila siku.
Unaweza vitu.
Nimekuja pepa, nikakunguta mzee.
Piga hiyo.
Nasubiria matokeo sasa. Sasa mzee namwambia mzee, wewe subiria division 1, mimi napata division. Kwanza nilikuwa nasoma kwa hasira kwa sababu nimefukuzwa, nataka ni prove wrong yule padre.
Mm. Mm.
Pili, ni wa prove wrong watu ambao wananicheka kwa sababu mtaani nilikuwa nachekwa, kanisani nilikuwa nachekwa. Yaani nilikuwa siendi kabisa kanisani. Kama bwana huyu mtoto mtukutu kafukuzwa seminari na nini bila kujua nilikuwa amefukuzwa kwa sababu gani. Kwa hiyo nilikuwa nasoma kwa hasira mno. Yaani nilikuwa na hasira vibaya mno. Kuna kipindi nakumbuka nilisoma kuanzia asubuhi mpaka saa 9 usiku. Mzee aliamka akaja kuniambia utakuwa kichaa, nenda kalale, akaninyang'anya madaftari. Kwa hiyo nilienda kulala kwa lazima.
Bwana, ni mambo mengi sana tumeyazungumza.
Yeah.
Okay, lakini ni kuna jambo moja tu ambalo nilikuwa nataka nikuulize swali tu dogo zaidi kwamba vitu vyote hivi ambavyo umevifanya na tafsiri nyingi ambazo zinakuwa zinatembea kwamba bana, siasa, watu wanasema kwamba siasa haiepukiki kwenye kila jambo ambalo unalifanya.
Yeah.
Wewe huu msemo kwanza unauelewaje?
Nakubali, nakubaliana na wewe kwamba siasa haiepukiki. Unajua siasa ndio inayotengeneza direction ya mustakabali wa nchi au serikali. Yaani huwezi kuwa na rais ambaye anaiongoza serikali pasipo kupitia siasa.
Mm.
Hauwezi kutunga sheria za nchi pasipo kupitia siasa.
Mm.
Lazima mchague wabunge na nani ambao wataenda kuwa wawakilishi wenu bungeni, ndio watakaokaa chini kutunga sheria mbalimbali siasa.
Okay.
Lakini lazima huwezi ukatengeneza vision ya economic development, economic empowerment, tuseme kuimarisha shilingi ya nchi, uchumi wa nchi bila kupita siasa, kwa sababu suala la uchumi liko chini ya waziri ambaye anahusika na hiyo sekta.
Mm.
Ukiongelea suala la kodi, yuko waziri ambaye anahusika na hiyo sekta. Ukiongelea community development, yuko waziri anahusika. Ukiongelea usalama, yuko waziri anahusika. Kwa hiyo unaweza ukaona siasa hauwezi kuiepuka.
Okay.
Yes.
Okay. Tuje kwa upande wa ushiriki wako katika taasisi zingine. Ushawahi kushirikiana na taasisi zingine aidha kufanya nao kazi?
Nimeshirikiana na taasisi nyingi. Kama nilivyosema mwanzo, nilikuwa mwajiriwa wa Korea International Cooperation Agency, KOICA.
Yeah.
Lakini kabla ya KOICA nilifanya kazi ya kujitolea Tanzania Zambia Railway Authority, TAZARA.
Ah.
Nilijitolea pale kama HR officer mwaka 2008. Lakini pia nimefanya kazi na
Kwa hiyo ulikuwa hulipwi. Kujitolea maanake upati payment.
of course walikuwa wananipa nauli, lunch na nini. Actually lengo langu mimi ilikuwa ni kuongeza experience, working experience, kitu ambacho hata vijana wengi na washauri, unapotoka shule kabla ya kutafuta ajira, nenda kajitolee sehemu upate experience.
Okay. Okay.
Yeah. Nimefanya kazi na Vipaji Link. Hii ni kampuni ya ajira, ni kama human resource consultant. Baada ya kupata experience ya kutosha nikiwa KOICA, kwa nikawa mshauri wa masuala ya ajira pamoja na uhusiano kazini pamoja na sheria zake.
Mm.
Yeah, nikiwa nao nimefanya kazi na makampuni kama Road Construction, nimefanya kazi mining, Sunshine Mining, nimefanya kazi na casinos nikiwa pale nikiwa kama mshauri wao wa masuala ya human resource management au mahusiano ya kazini.
Okay.
Yeah.
Hayo ni masuala ya taasisi by the way.
Yes.
Pengine kuna unataka uendelee?
Yeah, ni sawa. Kuna taasisi nyingine kama hiyo Tunduru Development Forum, nimeshiriki kwenye kuiandaa mpaka imekuwa, yeah, ni kati ya waasisi.
Okay. Ah.
Yani mimi wazo lilitoka kwangu, nikakusanyika watu wengine tukaweza kuanzisha, na sasa hivi ipo kwenye utaratibu wa kuandaa miradi kwa ajili ya kufaidisha Tunduru. Lakini sasa nafanya kazi na Tanzania Gospel Artists Network, huu mtandao wa wasanii wa Injili na maadili Tanzania. Nafanya kazi na Tanzania Drama and Actors Association, TDFAA. Huu hiki ni chama cha waigizaji Tanzania. Kwa hizo zote ni institution ambazo nafanya nazo kazi.
Du. Sasa unafanya na institution nyingi. Unajigawa vipi ili kuweza kumaintain hizo sehemu zote hizo?
Asante. Kwanza ninaamini sana kwenye nidhamu ya muda.
Mm.
Ninapotaka kufanya shughuli za TDFAA, kwa sababu nipo kwenye kamati ya matukio na maadili, kule tuna mwenyekiti wetu anapanga ratiba za vikao.
Mm.
Kwa hiyo ninaendana na zile ratiba za vikao, sio kila siku ambao tunakutana. Na au inapotokea labda kuna hitajika kuandika proposal na nini, labda mwenyekiti ananihitaji kwenda ofisini, nitakwenda nafanya, yeah.
Oh, kwa vitu vingi.
Kwa hiyo sio muda wote nakuwa ofisini.
Okay.
Na pia hata hawa Tagoane tunakutana kwa vipindi pia, kuna ratiba ambayo imepangwa na kulingana na matukio au uhitaji wa hicho kipindi. Kwa hiyo kama ikitokea rais wa Tagoane ananihitaji kwenda, kunakuwa na ratiba maalum. Na actually niseme ukweli, vikao vingi ambavyo tunaifanya nikiwa na Tagoane huwa tunafanya usiku, kwa sababu most of the members ni watu ambao wako busy sana, kama unavyoona na mimi hapa.
Mm.
Kwa hiyo usiku kuanzia saa 2, sometimes tunakaa mpaka saa 11 asubuhi tunajadili vitu ambavyo vinahusu mustakabali wa gospel Tanzania. Tunataka at least kufikia mwaka 2025 wasanii wa gospel waweze kuwa na institution ambao wanaweza kwenda kukopa, kwa sababu tuna mfuko unaitwa Tagoane Loan Fund, waweze kukopa fedha kuinvest kwenye biashara, au wakope viwanja, wakope nyumba kupitia Tagoane.
Mm. Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatufanya tukae vikao vya muda mrefu, lakini vikao vyetu tunafanya usiku.
Okay. Ya, vitu vingine labda vipi ambavyo kwa upande wa jamii labda ulishiriki kikamilifu mbali na hilo?
Okay. Kwenye uimbaji wangu au hii kazi yangu ya utumishi ambayo ninaifanya, huwa ni mwanzo nilisema ni mshauri wa mambo ya kijamii.
Ah, sure.
Yes, kuna watu wanakuwa na matatizo mbalimbali ya kimahusiano. Yeah, kuna wengine wanakuwa wanahitaji ushauri wa wafanye nini ambacho kitawafaidisha.
Mm.
Yeah, kwa hiyo mimi jamii kubwa huwa nakaa nao chini, naanza kumsikiliza yeye anafikiria nini katika kichwa chake, namuuliza maswali mengi, nikishagundua na mshauri kitu cha kufanya. Kwa hiyo kwa hilo mimi ninajiamini, yani niko huru kutoka mbele kifua mbele kusema jamii yangu huwa naisaidia kwa staili hiyo. Lakini pia huwa nahubiri mambo mbalimbali, na mimi mahubiri yangu mengi huwa sihubiri kumsisitiza mtu aokoke.
Mm.
Mimi nahubiri kumsisitiza mtu abadilishe akili yake, itoke kwenye mawazo potofu yaende kwenye yabadilike kuwa kiuchumi.
Okay.
Kila changamoto ambayo anakutana nayo katika maisha aibadilishe kuwa opportunity, kuwa fursa.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo unaona vijana wengi sana wananisikiliza wanafanya nini, na wengine ambao wananisikiliza na kuamua kuyafanyia kazi yale ambayo nawashauri wanapiga hatua.
Ya, pamoja na kufanya mambo yote hayo bwana, umefanya mambo mengi.
Ndio.
Umezungumza vitu vingi kweli kweli. Umefanya gospel, umehubiri injili, lakini vile vile umefanya shughuli nyingi sana za kijamii.
Za kijamii, ya.
Okay, pengine unaweza ukatushirikisha ufahamu wako kuhusiana na kilimo.
Asante. Kilimo nakielewa kwa kiasi fulani, ingawa sijawahi kufanya kilimo cha kibiashara.
Mm.
Yeah, unajua kipindi kile tuko wadogo tulikuwa tunalima tu kilimo kadogo ka kujikimu tu upate chakula cha kuweka ndani, at least msishinde njaa.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo tumelima korosho, tumelima mahindi kwa kiasi fulani, maharage, karanga, ni vile vitu vidogo ambavyo kwa familia ya kijijini huwa inalima.
Mm.
Yeah.
Okay.
Mm.
Lakini ushawahi kufikiria kwamba na mimi nataka pia niingie kwenye swala zima la kilimo?
Yeah. Natamani nilime na kilicho ni inspire kulima kwa sababu baba yangu na mama yangu sasa hivi ni kama wanashindana.
Mm.
Mzee analima mahindi kwa nguvu sana. Juzi hapa nilikuwa Tunduru, lakini mama analima mpunga.
Mm.
Sasa nilipofika kule ile spirit ambayo niliwakuta nayo nilitamani sana na mimi kulima. Kwa hiyo nimeseti mipango kama nikikaa sawa na mimi nitaanza kilimo cha biashara.
Okay. Bana, kuna kitu kizuri sana kilibe released, yani kilizinduliwa na Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Japhet Hasunga.
Yeah, ndio. Yeah,
Alizindua mradi wa Youth Agro Summit International ambao hii pia kama unavyoiona, hii pia itakuwa inashirikisha zaidi vijana.
yeah,
Kwa hiyo waziri alihusika zaidi kwenye uzinduzi ule pale uliofanyika pale Protea Hotel.
ndio, ndio.
Sasa moja ya dhima ya Youth Agro Summit International ni kwa ajili ya kutoa hamasa na kuelimisha pia namna ya kilimo biashara, kilimo bora pia.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo wameahidi, lakini vile vile pia kuna mafunzo mengi ambayo yatakuja kupatikana kupitia Youth Agro Summit International. Kwanza kwa hili wewe la waziri kuungana na vijana hawa waliounda kundi wakatengeneza hii organization, hii kitu, kwa upande wako unaonaje hilo kwanza?
Mm. Kwanza niwape pongezi hao vijana.
Mm.
Unajua dunia ya sasa ni dunia inayohitaji maendeleo endelevu, tunaita sustainable development.
Okay.
Na pamoja na kuwapongeza, labda niwaambie kwamba walichelewa. Yaani hiki kitu walitakiwa wakianze zamani sana.
Ndio.
Yeah. Pili nimpongeze Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga. Ni mpambanaji sana, lakini kwa hili la kuliunga mkono hili jambo ase amepiga hatua pia. Nimpongeze kwa kutuunga mkono vijana na mimi niunge mkono hii kitu kama kijana, ni kitu kizuri. Lakini tatu, ninaona kuna kitu fulani kizuri kinaweza kikaenda kutokea hapo mbele kulingana na mawazo yangu.
Mm. Okay.
Unajua ili nchi iendelee inahitaji uchumi imara, na uchumi imara wowote wa nchi au kuimarika kwa shilingi au uchumi kwa ujumla unategemea sana bidhaa za ndani za nchi zinazotengenezwa ndani, na bidhaa za ndani ambazo ni rahisi kuuza katika soko la dunia ni bidhaa ambazo zinatokana na kilimo, yani kilimo cha biashara, namaanisha yale mazao ya kibiashara.
Mm. Kabisa. Yeah.
Usipoingiza bidhaa zako katika soko la dunia, maana yake wewe unajitengenezea nafasi ya kuwa mnunuzi zaidi kuliko kuwa muuzaji, ambayo nayo ina effect kubwa sana katika sustainable development ya nchi. Unaona? Kwa hiyo kama hawa vijana wameanzisha kitu kama hichi, maana yake wana mapenzi mema na uchumi wa nchi yao, maana yake nchi ya Tanzania.
Mm. Yes.
Na waziri kusupport kitu kama hichi, maana yake yeye ana mapenzi mema na uchumi wa nchi ya Tanzania, kwa sababu result ya hii inaweza ikapelekea kuwa na uchumi imara, lakini pia hata shilingi yetu inaweza ikasimama, kwa sababu tutakuwa tuna uwezo wa kuuza mazao yetu nje katika soko la dunia.
Okay.
Ndio.
Kwa moja ya pengine ya vipenge tuseme hivi vipaumbele ambavyo ungetamani viwepo pia kwenye Youth Agro Summit International, kwa upande wako ili kuwasaidia pia wakulima.
Yeah. Okay. Inawezekana likaonekana kwamba ni wazo jipya.
Mm.
Namba moja, miundombinu.
Mm.
Miundombinu inatakiwa kwenye kilimo, kwa sababu unapotoa zao lako shambani unataka kulifikisha sokoni, usikutane na changamoto yoyote inayohusiana na barabara.
Kabisa.
Unaona, usipokutana na changamoto yoyote, manake kama ni maharage hata yakinyeshewa mvua hayataota. Zamani wakati niko kule wilayani Tunduru walikuwa wanasafirisha maharage kutoka Mbeya kupitia njia ya Songea kupita Tunduru mpaka Masasi wafike bandarini Mtwara.
Kutokana na changamoto ya barabara, maharage mengine yalikuwa yanaota njiani. Kwa hiyo maana yake na yakiota, hiyo bidhaa imesha haribu thamani yake.
Mm.
Kwa hiyo tukiwa na barabara nzuri ambazo zinafika mashambani kule, mtu anavuna, anatia kwenye gari, anafikisha sokoni. Hiyo moja tutakuwa tumeisaidia sana bidhaa yetu ambayo imetoka shambani kufika vizuri na kutoshuka thamani.
Okay.
Lakini mbili, mawasiliano, communication.
Mm. Mm.
Yani mawasiliano ni kitu cha muhimu sana. Ndio maana nikasema inawezekana ikawa ni wazo jipya.
Mm.
Mawasiliano kwa njia ya simu, lakini mawasiliano ya mtandao.
Mm. Ndio.
Yeah, emails what, kwa sababu ukiwa na internet connection uko shambani unafanya shughuli yako ya kilimo, unaweza ukawasiliana na watu mbalimbali, lakini unaweza ukakutana na ugonjwa fulani ambao ukakushtua kuhusu mmea wako ambao unaulima pale, ukaingia kwenye mtandao ukapata kujua kwamba tatizo hili linasababishwa na nini, kwa sababu hakuna kitu unachokiona hapa sasa hivi kwenye mtandao hakipo.
Mm. Mm.
Yani hata ugonjwa wa malaria unaoumwa, ukiingia kwenye mtandao pale utaambiwa una chanzo chake na matibabu yake, yeah, na jinsi ya kujikinga.
Okay.
Kwa hiyo hata ugonjwa wa kilimo upo hivyo hivyo. Kuna daktari mmoja nilienda hospitali ananiuliza vitu, anaandika kwenye nani, baadaye akanitolea result kwamba wewe una tatizo hili na hili na hili, kwa sababu dalili hizo ulizozitaja ni hizi hapa na dalili hizi ni za ugonjwa huu. Kwa hiyo ni rahisi kwamba ukishajua ugonjwa sasa wanakuambia na dawa.
Okay. Eh, ndio.
Kwa hiyo ukiwa kule shamba hauna haja ya kutafuta mtu utembee kilomita 10 au mtafute mtu nyumbani kwake, au unaambiwa daktari wa kilimo yuko anamhudumia sijui mtu gani. Kumbe ukiingia kwenye mtandao unaona pale, unaenda dukani unanunua dawa unakuja kutibia, na unaweza ukaelekezwa hata jinsi ya kutumia.
Mm.
Lakini pia cha mwisho ni bima.
Okay. Mm.
Hiki kitu kinasahaulika sana katika kilimo. Ya, serikali hii inaishauri serikali inatia nguvu nyingi sana kwenye bima ya magari. Yaani gari likiingia barabarani kama halina bima, aisee, wewe na askari una ugomvi mkubwa sana. Lakini wanasahau kwamba kilimo nacho kinahitaji bima.
Yeah.
Na hiki kitu hii issue ya bima ndio inayowakatisha tamaa vijana wengi sana kuingia kwenye kilimo.
Mm.
Yaani serikali ikiweka bima, mimi nikajua kabisa kwamba na invest milioni 20 kwenye shamba langu hili. Lakini shamba hili ikatokea afa lolote, wakatokea nzige wakatafuna shamba zima, kwa sababu ni baa ambalo sikulitegemea, bima inaweza ikanicompensate.
Mm. Yeah.
Au ikatokea mtu amechoma moto kule, bahati mbaya ule moto ukadaka kwenye shamba langu, mazao yangu yakaungua yote, kampuni ya bima itakuja itanikava.
Yeah. Yeah.
Yaani akiwa na uhakika huo, mtu anaenda kununua shamba au anaenda kukodi shamba na analima. Na vijana tukiweza kuwahamasisha vijana wengi kulima, kwa sababu nguvu kazi ya taifa au change agent yoyote katika dunia ni vijana. Yaani kijana akiamua kufanya kitu, Mark Zuckerberg ni tajiri sasa hivi kupitia Facebook na Instagram.
Yeah, tajiri mkubwa sana ya kijana.
Yeah? Lakini ni kijana. Na kwa hiyo unaweza ukaona kijana akili yake bado iko mbichi, ina uwezo wa kuingiza material, inaweza ika search material, inaweza ikapokea na kuutilize. Kwa hiyo ukiweza kumhamasisha kijana kuingia kwenye kilimo, atalima kilimo kikubwa endelevu. Kwa kama ni zao la biashara basi itakuwa ni kubwa lenye result. Kwa hiyo tuhamasishe bima na serikali iingilie kati, yani iwe ni lazima kwamba tunatoa bima kwenye kilimo.
Mm.
Mtu yote analima shamba akate bima, ili ile bima imsaidie atakapopata baa, atakapopata afa lolote.
Mm. Okay.
Na hiyo kitu mimi nina uhakika, yani kesho na kesho kutwa, baada ya miaka miwili mitatu, utaona shughuli yake, kwa sababu sisi ardhi tunayo.
Kabisa. Okay, umezungumza kitu kikubwa sana swala la bima. Na nafikiri pia serikali sasa ni jukumu lake kuweza kulifanyia kazi swala hilo.
Yeah.
Okay, tukiwa tunazungumzia kuhusiana na Youth Agro Summit International, pia tukiendelea kuwepo hapa, tunajua kuna ombwe kubwa la vijana ambao tunasema vijana ndio nguvu kazi ya taifa, na kama siku anapofanya uzinduzi waziri wa kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga alisema kwamba asilimia kubwa ya Watanzania walio wengi ni watoto.
Yeah. Japhet
Yaani watoto asilimia yao ni kubwa zaidi ya watu wakubwa. Kwa hiyo akimaanisha kwamba vijana kuanzia umri wa miaka, watoto kuanzia miaka 16 kwenda chini ndo natakiwa tuwekeze kwenye nguvu ile ya taifa hili
Ni wengi.